Guys, mambo vipi jamani, vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Madam T, napenda sana kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Natumaini kabisa naongea na mwana fashion, naongea na mtu ambaye anapenda mitindo mizuri, na karibuni sana vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba tu bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa, mishono inayotoka na kupendwa, tunaiweka hapa na unaipata ndani ya TZ Fashion. So please welcome in my channel, tuangalie mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Lakini tu mpendo wangu usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini mbali na hivyo pia unaweza ukatoa maoni yako, ukatoa ushauri, ukazungumza chochote kile ambacho unahisi TZ Fashion hatuja kutendea haki. Unaweza ukaweka aina yoyote ya mshono ambao unataka, basi tafadhali weka comment yako hapo. Maana TZ Fashion tuna deal na swala zima la mishono, lakini pia tuna deal na makeup, yani namaanisha fashion na urembo. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unapata mambo mengi sana ya kuhusu fashion, lakini pia ya kuhusu urembo kwa ujumla. Kwa hiyo kama unataka kusoft uso wako, karibu. Kama unataka kujua kuvaa, kupendeza, kujua namna gani ambao unaweza kudesign mwenyewe au ukaweza kudesign mwili wako, utavaa nguo gani ikakupendeza, maana tunajua kabisa kama mshono na umbo. Kwa hiyo kama unataka kujua like pia karibu sana. Lakini pia TZ Fashion huwa tuna tabia kuweka mishono ya kisasa, mishono ambayo inatoka kwa sababu sisi tuna upload video za mishono kila siku. Lakini mbali na kuweza kuupload video za mishono, tunaangalia na sasa hivi tasnia inaenda wapi, mitindo inaenda wapi. Kwa hiyo upepo unapovuma na sisi TZ Fashion tunaenda huko huko panapovuma. Kwa hiyo wewe tu unachotakiwa kukifanya ni kufuatilia TZ Fashion. Kama unapenda mishono mizuri, kama unapenda vitu vizuri, kama unapenda kujua mambo mengi ya kuhusu fashion, basi hapa ndo mahali pake. Maana tunachokifanya ni kwamba hatuchagui wala hatubagui. Tunachokifanya ni kuweka mishono mizuri, iwe ya kanga, iwe ya kitenge, iwe ya vitambaa. Sisi tunaweka mishono mizuri ya kisasa. Na pia hatuchagui mtoto wala mkubwa. Tunachokifanya, tunaweka mishono yote. Ni wewe tu kuweza kuandika komenti yako hapo chini uniambie unataka mshono wa aina gani. Sasa hapa mpendo wangu, nataka niende nikakuonyeshe some parts za watu. Mafundi wengi huwa wanakosea some parts. Kwa hiyo nitakuelekeza hapa namna gani fundi wanakoseaga some parts zipi, yani zile sehemu gani ambazo mafundi wengi wanakosea. Tukienda katika vazi hilo hapo la outfit, hapo tunaona hiyo nguo imesheheni sana na maua. Ukiangalia mikononi kuna maua, shingoni kuna maua na kitambaa cha chini ambacho ni cha lesi kina maua. Kwa hiyo hapo hiyo nguo imesheheni maua. Una take that note kwamba hiyo nguo una deal sana na maua. Tukienda katika aina hii ya nguo tuna deal na mikono. Angalia mikono yake imepasuliwa kwa ndani. Kwa hiyo tuna deal na mikono. Nyingine huku unakuta imetight kutoka kwenye kifua, tumbo na hips, alafu ikashuka. Tukienda katika mshono mwingine wa rangi ya nyeusi ambayo ni black color, huu jamani ni simple. Ukiangalia juu, hiyo maana hiyo ni skirt na blouse. Ni simple. Shati inakuwa ni ya tight, skirt inakuwa ni ya tight. Then unachomekea. Ukibeba na pochi ya nyeupe au pochi ya maroon, unakuwa tayari umeshakamilisha, kwa sababu maroon sasa hivi ina trend. Kwa hiyo unaweza ukabeba hivyo vitu viwili, either pochi ya maroon au pochi ya white. Kama unavaa nguo ya black, inaleta muonekano mzuri. Hapa tuna deal na muonekano wa vazi hili la usiku ambalo ni la wedding, na vazi lenyewe ni la Kiislamu. Vazi la heshima au vazi la stara. Hapa tuna deal na kitambaa. Muonekano wa kitambaa tayari mnauona ni blue and white, na unaona kabisa ukiwa na muonekano wa kisasa. Kwa hiyo hicho ni kitambaa kipya. Na ndio maana TZ Fashion mimi naekaga mpaka vitambaa.
Vitambaa ambavyo vinatoka mimi nawaekeeni, ili tu muweze kufurahi katika video ambazo naweka, muweze kujua, kugundua, muweze kujua kabisa sisi TZ Fashion tunafanya namna gani. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion unaruhusiwa wewe kutoa maoni yako, unaruhusiwa kucomment chochote, na kama unataka pia kututafuta nyinyi sisi wenyewe private, unaweza ukatuma message kwa namba yetu ya WhatsApp. Namba ni 0685 11 40 94. Unaweza ukatuma message kule, lakini pia unaweza ukacomment, lakini pia unaweza ukatuma pia tunapatikana kwenye mitandao mingine ya kijamii kama TikTok. Utaandika tu tz_fashion utatupata kwenye TikTok na tutakusaidia. Changamoto yako tutaitatua. Kwa hiyo fuatilia TZ Fashion, usipitwe na video. Kila video ambayo tunaiweka hapa hakikisha haikupiti. Hakikisha pia video hiyo unaiangalia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu kunakuwa kuna mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko yasikupite. Ukiangalia video nusu, mabadiliko yanamaanisha kwamba mabadiliko yanakupita. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafuatilia video zetu kutoka mwanzo hadi mwisho. Usipitwe na video hata moja. Subscribe sasa hivi, then uta comment, uta like na uta share. Baada ya hapo utakuwa mwanafamilia wa TZ Fashion. Inamaanisha kwamba kila tutakapokuwa tunaweka mishono hapa, wewe ndio mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za mishono. Tukiendelea na mishono mingine, kuna mishono ya stara, lakini pia kuna mishono ya bwanga kama hiyo ambayo tunaiona. Hiyo ni mshono wa bwanga, ni mzuri. Na mshono huu jamani, naona sasa hivi unaanza kuja juu kidogo. Ni wa moto sana. Yaani ni wa moto, ni mzuri. Yaani unakuwa unavutia sana, hata ukiuangalia unakuwa unavutia. Tukienda hapa tunaona hizo nguo nne hapo. Hizo nguo nne zimeingia kwenye kumi bora, ndio maana unakuta zimewekwa hivyo zikiwa 4. Kwa hiyo zimeingia kwenye kumi bora, hapo utaweza kuchagua namna gani, nguo gani ambayo utakuwa umeifurahia. Alafu zote ni mean jamani, kama tunavyoona hapa, zote ni mean dress nzuri na zina muonekano wa kisasa. Kwa hiyo hapo utaangalia ipi kwako imekufaa, utaweka comment ili tuweze kuingiza katika kumi bora. Na tukiendelea na mishono mingine kama hii hapa ambayo tunaiona. Aina hii ya mshono jamani ambayo tumeuona hapa, huu mshono ilitokea kitambaa cha juu kikiwa full, lakini sasa hivi unaweza ukachanganya na ukavuta marinda ili tu kuleta muonekano. Kwa hiyo ni kila siku mpendo wangu mabadiliko yanazidi kutokea. Wewe fuatilia tu TZ Fashion. Unakuta kitambaa kinakuwa ni long lakini baadaye kinakuwa short. Unakuta watu wanachanganyia. Kikitoka watu wanakipenda, wanakivaa chenyewe. Lakini baadaye unakuta kinakuwa nusu. Kwa hiyo TZ Fashion tuna deal na hivyo vitu. Fuatilia tu TZ Fashion usipitwe na kila update ambayo tunaweka hapa ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu. I hope katika video hii mpendo wangu umeenjoy sana, umefurahi sana, na natumaini kwamba utaweka comment hapo, natumaini kwamba utafuatilia TZ Fashion na surprise yenu vipenzi vyangu, nawapenda sana na niko pamoja na nyie ili tuende kwenye safari yetu ambayo tumeianzisha. Jahazi ni la wote na tunaenda nalo, yaani hakuna mtu kushuka. Asanteni sana kwa kunisikiliza, muwe na wakati mwema. Bye.